Majina naitwa Zakaria Musa, mimi ni dokta, niko kwenye hospitali ya Muhimbili ya Dar es Salaam. Baada ya vijana hawa kuweza kusikia wanataka kuoana pamoja na huyu bibi, sisi tukasema tukacheki afya zao kwanza kabla hawajafika watu wa hiyo, ili tuweze kufahamu kwamba je, tuweze kuwaruhusu waolewe ama wasiweze kuoana. Kiukweli tumeweza kumkuta huyu bibi ana ukimwi, lakini pia kiukweli kabisa tumeweza kumkuta bibi huyu hapa ana UTI sugu. Hivyo kijana huyu, taarifa ambazo tumeweza kumpatia za hapo awali, tumemwambia kwamba kwa sasa hivi wanatakiwa wajilinde kwanza na magonjwa haya yaweze kuondoka, kwa sababu mwenzake ameonekana tayari ana UTI sugu pamoja na HIV. HIV sasa hivi kwa vijana wengi wamekutana nazo, lakini pia na kijana huyu tulipoweza kumchukulia vipimo vya hapo awali, naye pia ameweza kuonyesha kwamba ana ukimwi. Hivyo jambo hili limekuwa ni jambo ambalo ni kwa kawaida kwa vijana sasa hivi, vijana wengi wanakuwa wana HIV tukija kuweza kuja kuwapima huku hospitalini. Niweze kutoa tahadhari kwa vijana ambao wapo mtaani wanaingia tu kwenye mahusiano ambayo baadaye yatakuja kuwaletea shida eza ya ukimwi na mambo mengine mengine. Ewe kijana ambaye uko kwa mtaani, hakikisha unapompata mwenzako kabla mjaanza mahusiano kuweza kujamiana, hakikisha mnakuja kwanza hospitalini kuweza kupima ukimwi kwanza pamoja na magonjwa mengine, ndipo mwanze kufanya mambo ya zinaa. Kiukweli kwenye mambo ya zinaa kwa sasa hivi imekuwa ni changamoto kubwa sana. Vijana wengi wanatumbukia huko miguu miwili. Kwa mfano kama kijana huyu mwenye miaka 27 ambaye tayari ameshaweza kuwa na mtu mzima kwenye mahusiano, huyu ni zaidi hata ya mama yake sasa, maana ni bibi. Leo tumeweza kuja kumchukulia vipimo tuliposikia kwamba anataka waweze kuoana, lakini baada ya kuweza kuchukua vipimo hivyo tumekuja kugundua kwamba bibi ana HIV, lakini pia bibi ana UTI sugu, lakini pia tayari kijana mwenyewe huyu ameshaweza kuambukizwa. Lakini tupo katika hali ya kuweza kumsaidia huyu kijana tuone kama itawezekana au itaweza kushindikana. Maana yake HIV na UTI aliyokuwa nayo huyu kijana tayari imeshakuwa ni UTI sugu kama mwenzake, ndio tupo kwenye majaribio ya kuweza kuja kumpima, lakini tuweze kutoa onyo kwa watu wengine ambao wanataka kujihusisha kwenye ndoa kama hizi. Kiukweli tuweze kuwaheshimu wazazi wetu, na jambo ambalo wameweza kulifanya kwa kweli sio jambo la hekima, lakini pia sio jambo la busara. Huwezi kuwa na mahusiano na mama mtu mzima kama huyu ambaye amekuzidi miaka mingi kadha wa kadha, wakati kuna vijana wenzako ambao wapo huku mitaani. Lakini sawa, tunasema mapenzi ni upofu, lakini kwa hawa hatua ambao walikuwa wamefikia, wangekuwa wamekuja kwanza kuchukua vipimo, inawezekana kijana huyu asingekuwa ameathirika na ukimwi. Hivyo kijana huyu tayari taarifa zake ndo kama tulivyowasimulia, kiukweli ana ukimwi, lakini pia ana UTI sugu ambayo kuweza kutoka lazima aweze kutulia kwanza kwa kipindi cha muda mrefu, ndio tuweze kuitoa UTI hiyo hapo. Lakini tukaona sio vema twende tukapime na familia yake yote kiujumla, ili tuweze kufahamu na wao kama walishawahi kuambukizwa magonjwa haya. Baada ya kuweza kuwaenda kuwaleta ndugu zake pamoja na watu wengine wengine na ndugu zake wote, tumeweza kuwakusanya na kuingia kwenye vipimo. Kuna baadhi ya ndugu wengine ambao na wao pia wameonekana tayari wana UTI sugu, lakini pia kuna baadhi ya ndugu zake wengine na wao pia wanaonekana wana ukimwi. Baada ya kuweza kuja kuwahoji vizuri na kuweza kuwaeleza kuhusiana na mambo ya ukimwi, kiukweli wameweza kuongea na kusema ya kwamba waliweza kuzaliwa nao, lakini sisi kitu ambacho tunaweza tukatoa kama onyo au kama kitu cha kuweza kuwasaidia watu wengine, kabla hamjaweza kuingia kwenye mahusiano, hakikisheni mnaenda kwenye vituo vya afya kote nchini nzima, kwa sababu vituo vya afya vimesambaa nchini kote. Kwa hiyo kabla hamjaanza kuchukua maamuzi ya kuanza kufanya mambo ya kuzini pamoja na vitu vingine kama hivyo, chukueni maamuzi mapema, kwa maana kijana huyu ameweza kupata fundisho kali ambalo haliwezi kuja kulisahau katika maisha yake kamwe. Kiukweli hata mimi mwenyewe niliweza kushangaa hii ndoa gani, nikahisi kama ni maigizo, lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda nikagundua kumbe hii ndoa ina ukweli ndani yake. Ndipo nikaweza kuwaita na kuambia waje niwafanyie vipimo ili tuweze kutambua sasa ni kitu gani ambacho kinawazunguka au ni mambo gani tuweze kuwasaidia ili ndoa yao iweze kwenda mbele zaidi. Sisi kama watu wa afya tukasema hapana, ni lazima tuweze kuwapima kwanza tujue hawana maambukizi au ugonjwa wowote. Lakini pia sana sana na wao pia walifurahia kuja kupima kwa sababu na wao pia walikuwa wanataka waweze kupata majibu kuhusiana na mke wake ambaye ameweza kumwoa, wahusiana na majibu ya kusema kwamba watakuja kuzaa mtoto au hawatazaa mtoto tena.
Kiukweli kwa majibu ambayo tumeweza kuyatoa, tumeona tuyatangaze kwa umma kwa sababu wao wenyewe pia wamejitangaza kwa umma, sisi kama akina nani tusiweze kuyatangaza kwa umma. Kwa hiyo kama wao waliweza kujitangaza mahusiano yao hadharani yakaweza kwenda mitandaoni, na sisi pia tunawatangazia majibu yao yote hapa hapa ili watu waweze kuyafahamu. Kiukweli kuhusiana na kizazi kwa bibi yule pale, kiprofessional inawezekana, lakini kikawaida haitawezekana kwa sababu umri wake umekwenda sana, uwezo wa kubeba mimba na kuzaa itakuwa ni ngumu sana. Labda kama watakuwa kwenye mahusiano ya kawaida tu, lakini la si ya hivyo basi huku kunakoelekea kiukweli kabisa mambo yatakuwa ni magumu. Kwenye swala la ndoa sawa, lakini kwenye masuala ya kupata mtoto pale wasahau kabisa. Labda kama yule kijana ameweza kujizira na hataki tena kuendelea kupata mtoto, labda kama wanaishi tu kwa mapenzi ya kawaida, lakini kuhusiana na swala la kupata mtoto pale haiwezekani. Ila sisi kama madaktari tuna vitu kiprofessional ambavyo tunaita kuna namna ya kuweza kuwekeza tena kizazi kipya ambayo tena mtoto huyo ana uwezo wa kuja kujifungua. Yaani inawezekana. Inawezekana. Yaani kikawaida bibi yule pale kuweza kuzaa mtoto haiwezekani. Lakini kiprofessional kuweza kuzaa mtoto pale inawezekana. Kama sisi madaktari tukisema tuweze kukaa chini, tunaweza tukaenda kumpandikizia kizazi, lakini pia mtoto anaweza akazaliwa na akaweza kuzaliwa vizuri na bibi maziwa yakatoka na akaendelea kunyonyesha na mtoto huyo akakua kama kawaida. Lakini madhara ya kuweza kupandikizia kizazi ni madhara ambayo inakuwa ni kujiriski, kwa sababu kuna mifumo miwili ya kufa au kupona, maana sio rahisi hivyo kama watu wengi mnavyozani. Lakini kijana huyu sasa hivi tayari tumeshaweza kumwambia aanze kutumia dozi, kwa sababu huku kunakoelekea inatakiwa tuanze kutumia dozi, maana tayari HIV sugu alikuwa nayo, lakini pia ana UTI sugu ambayo tayari imeshaweza kumbamba, hivyo kwa sasa hivi anatakiwa aanze kutumia dozi. Na ndio maana sisi tukasema tuweze kuyaweka mambo yao hadharani. Huwa tunatunza siri za wateja, lakini siri hii tumeshindwa kuitunza kwa sababu wao wenyewe wameweza kujiweka hadharani. Kwa hiyo sisi pia kama madokta tukaona hapana, na sisi pia tuweze kuweka majibu yao hadharani kabisa. Ila kama hapo awali nilipotoa onyo, nikasema ya kwamba kwa mtu yeyote ambaye anaingia kwenye mahusiano yoyote, yani haijalishi umri, haijalishi kitu chochote, kitu cha kwanza jamani, msipuuzie, mwende kwenye vituo vya afya, mwende mkapime kwanza, mpo salama? Kwa sababu haya maisha kiukweli tunayeishi ni mafupi sana, lakini maisha haya mafupi, angalau ishi maisha ya kuenjoy, yanaweza yakaja kukusaidia katika maisha yako kuliko uishi maisha ya kuwa na wasiwasi na kuanza kutumia vidonge kila siku. Vuta picha kwa mfano, kama kijana huyu alikuwa ni mzima kipindi akiwa bado hana mahusiano na bibi huyu, lakini baada ya kuweza kujamiana na mzazi mwenzake ambaye tayari wamefunga ndoa, tayari ana UTI sugu pamoja na HIV. Maana yake sasa hivi yule kijana atakuwa anachomwa sindano za matako kila baada ya siku mara mbili, asubuhi na jioni, lakini pia atakuwa anakula na vidonge kila siku asubuhi anapokuwa anaamka. Watu wengi wanajiulizaga kwamba usipokunywa vidonge vya ukimwi, kwa mfano dozi utakapopangiwa huwa inakuwaje? Kinachotokea ukiwa na ukimwi, manake kwenye mwili wako kuna bakteria ambazo zinakuwa zimepanda kwa kasi kubwa sana. Zile bakteria zina kila baada ya muda ambao unatakiwa uende ukazizuie ili zisipande katika kiwango fulani. Kwa hiyo kwenye swala la kunywa dozi, daktari anapokuwa anakuambia unywe dozi, kwa mfano kama unaumwa kitu chochote kile, na ndio maana dozi kuna wengine wanaandikiwa kwa siku mara moja kulingana na namna sasa ya namna unavyoumwa wewe mwilini mwako. Yaani kwa namna unavyoumwa wewe mwilini mwako kwamba inategemeana na bakteria wamekupanda kwa kiwango gani. Na ndio maana kuna baadhi ya ugonjwa mwingine anamwambia hii dozi kunywa kwa siku mara moja. Ukiona hivyo ujuage bado hajaweza kuumwa vizuri, basi kwa ajili ya kuweza kuzuia zuia tu ili visiweze kupanda bakteria mwilini. Kunakuwa kuna vidudu mwilini ambavyo huwa vinatembea, na hizi bakteria haimaanishi uwe unaumwa au uumwi. Kila mtu anakuwa nazo, kila mtu anakuwa nazo, uwe unaumwa au huumwi. Na ndio maana asilimia kubwa uwaga wanasisitiza, asilimia kubwa serikali inatumia nguvu kubwa kuweza kusisitiza kuweza kupima afya kila baada ya muda fulani. Hiyo ni kwa ajili yako wewe, sio kwa ajili ya faida ya wao. Kwa sababu gani kupima afya? Wale bakteria kipindi watakapokuwa wanazidi zaidi, na ndipo wewe mwili wako unapozidi kunyong'onyea zaidi. Na namna wakifika kiwango fulani, wakapanda wakapanda wakafika kiwango fulani, hata ukinywa zile dawa haziwezi kukusaidia, kwa sababu dawa ambazo tunazowapaga sisi kwa ajili ya kuweza kuzitumia nyinyi. Kwa mfano kama huyu kijana tumempatia dawa kwa siku mara tatu, Na sindano asubuhi na jioni. Kwa nini? Kwa sababu ya wingi wa bakteria aliokuwa nao mwilini ambao tayari wameshaingia na wingi wa UTI ambao tayari amekuwa nao mwilini mwingi sana. Na ndio maana sasa tumeweza kumpatia dozi kubwa kama hiyo. Madhara yake sasa usipoitumia hiyo dozi, madhara yake kinachokuja. Kwa mfano, umeenda kwa daktari amekupima ugonjwa unayoumwa. Alafu daktari baada ya kupima akapima ndani ya wingi wa ugonjwa wako namna ulivyokuzunguka kwenye mwili. Alafu akaja akakwambia labda kunywa dawa kwa siku mara tatu, usipuuzie. Kwa sababu hizo dawa anazokwambia unywe ni kwa faida yako wewe. Usipokunywa, kinachotokea wale bakteria wakizidi kiwango fulani, hata ukinywa dawa 10 hazitakusaidia, kwa sababu sisi binadamu kwenye miili yetu ndio kama nilivyokuambia, tuna aina fulani ya nani ya viwango fulani. Vikifika hata unywe dawa kopo zima halitakusaidia. Kwa sababu gani? Mpaka hizo dawa zinaanza kukusaidia wewe utakuwa tayari ushakufa. Kwa sababu vile vitu waga vinaenda vinashambulia sehemu za muhimu tu kwenye mwili. Kwa mfano kama mtu anaumwa labda kwa mfano kama UTI, unaweza ukaichukulia kawaida, lakini UTI inaua endapo bakteria watakupanda zaidi. Mtu anaumwa HIV, unaweza ukachukulia tu kawaida kwamba mbona kuna watu wengi wanaumwa HIV na wanaishi. Ni kweli wanaishi, lakini inategemeana. Kuna watu wengine wamezaliwa na HIV, lakini pia kuna watu wengine za kuambukizwa. Sasa HIV ya kuambukizwa ni mbaya zaidi kuliko ile ya mtu kuzaliwa nayo. HIV ya mtu ambaye amezaliwa nayo ana uwezo wa kuishi nayo. Kwa sababu gani? Mara nyingi inakuaga haina kiwango kikubwa ambacho inaweza ikapanda zaidi kwa ajili ya kuweza kukuharibu. Kuna kiwango fulani HIV ya kuzaliwa, unaweza ukawa unaenda kupima hospitalini unaonekana una ukimwi, na ndio maana kuna baadhi ya watu wengi wanaendaga kupima hospitalini anaonekana na ukimwi, lakini hajawahi kumeza dozi na haujawahi kumzuru. Lakini HIV ya kuambukizwa mara nyingi inakuwaga ni mbaya sana, kwa sababu vile vidudu ambavyo vinakuwa vimekuingia katika mwili wako vinakuwa vinatafuta kazi kubwa sana ya kukushambulia kwenye viungo vya ndani. Mara nyingi huwa vinaenda kwenye utumbo, kwenye ini, kwenye figo, huwa vinaenda kushambulia sehemu za muhimu ambazo mwili wako kiuhalisia kabisa, sehemu ambako unapumua ndo unaendaga pale. Sasa dokta anapokuwa anakupa labda bwana kunywa labda hivi vidonge kwa siku labda mara tatu, anakuwa ameshaona kiwango ndani ambacho kipo ya ugonjwa unaoweza kuumwa. Na ndio maana dokta anakuambia kunywa labda hivi vidonge kwa siku mara tatu. Kuna kitu anakuwa amekiona ndani kwamba sasa umeambiwa unywe kwa siku mara tatu, ukanywa mara mbili, hapo maana yake maisha yako yanakuwa muda wote yako hatarini. Kwa sababu gani? Unapokunywa kidonge asubuhi, maana yake hakifanyi kazi muda huo huo. Yaani kidonge ukinywa lazima kiende kikayeyuke ndani. Kikiyeyuka ndani kuna yale masaa kama mawili matatu ndio huwa kinafanya kazi kwa yale masaa. Baada hapo kinaisha nguvu. Na ndio maana unaambiwa tena unywe saa 7. Ukinywa tena mchana kile kidonge, haimaanishi ukinywa pale pale kinaanza kufanya kazi. No. Yaani watu wengi changamoto yenu nyinyi ambao mnaangamia ndio inakuwaga ni hivyo. Ukinywa kile kidonge kina kazi kwanza ya kwenda kuyeyukia tumboni. Baada ya kwenda kuyeyukia tumboni ndipo kinaanza kusambaa, kinaanza kwenda kufanya kazi yake ambao imeituma. Na ndio maana asilimia kubwa kwa watu wengi sana ambao wanaumwa mara nyingi huwa wanachomwa sindano. Kwa nini? Sindano ni rahisi sana kupeleka mawasiliano sehemu husika kuliko vidonge. Kidonge ukinywa hakifanyi kazi muda huo huo. Yaani, na ndio maana kwa mfano kama kijana wetu huyu ameweza sasa hivi ana HIV, tumempa vidonge kuanzia asubuhi, mchana mpaka jioni. Maana yake lengo la kumpatia hivi vidonge, ukiona ameshindwa kunywa asubuhi, zile bakteria zikapanda kwa kiwango fulani, hata ikifika mchana akinywa vidonge kopo zima haviwezi kumsaidia. Vitakuja kumsaidia kwa tayari ameshakufa. Kwa sababu gani? Zile bakteria zitakuwa tayari zimeshamshambulia, zimeshamshambulia, zimeshamshambulia. Kwa hiyo mpaka anaenda kunywa vile vidonge, mpaka vitafanya kazi. Sio kwamba havitafanya kazi, ila mpaka vinaenda kufanya kazi anakuwa tayari kasha kufa. Ndio changamoto ambayo ipo, ambayo inakuwepo. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikawasihi watu wengi, kwa mfano tuweze kuiga mfano huyu wa kijana huyu ambaye ameweza kutembea na mtu mzima aliyeweza kumuiga, aliyeweza kumpita umri kwa kiwango kikubwa. Lakini kitu ambacho naweza nikawasihi vijana wenzangu pamoja na wazazi mnaweza kutazama video hii hapa, kiukweli tuwe makini sana kwenye swala zima la mahusiano, msichukulie kawaida. Na ndio maana kuna zinaa nani nyingi zimeweza kuleta kwa ajili ya usalama wetu sisi wenyewe. Kuna wamejaribu kutuletea kondom, wamejaribu kutuletea vitu vingi tofauti tofauti, ni kwa sababu taifa letu linatupenda na linataka tuendelee kuwepo, kwani sisi vijana bila nguvu kazi kwa kweli kabisa hatutaweza kuliendesha hili taifa. Na ndio maana unakuta watu wanapiga sana vita madawa ya kulevya, kwa sababu mtu ukiwa unatumia sana madawa ya kulevya uwezo wa kufanya kazi unakuwa huna, ila sana sana huku unakoelekea utakuwa ni mwizi, kwa sababu unapokuwa unatumia madawa ya kulevya au vitu vingine vingine tofauti vinakuwa vinaleta udhaifu katika mwili.
Itakuletea udhaifu katika mwili, na ndio maana unakuta asilimia kubwa watu wengi kufanya kazi wanakuwa hawawezi. Muda mwingi anakuwa anashindana kunywa pombe, kunywa pia pombe kupita kiwango pia sio sawa, hata kwenye matangazo imeonyesha. Kuvuta sigara kupita viwango sio sawa, kwa sababu hata sigara na zenyewe pia zimeandikwa kwamba ni onyo kwa hatari yako wewe, yaani hii ni onyo kwa ajili ya afya yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikawasihi vijana wenzangu ambao bado tuko salama, kama na wewe bado uko salama, jitahidi tu kujilinda, kwani maisha yako unayalinda mwenyewe, wala hakuna mtu mwingine ambaye unayemlindia maisha yako wewe mwenyewe. Mungu amekupatia homework ya kuweza kuishi hapa duniani, lakini Mungu baada ya kuweza kukupatia wewe homework hawezi kuendelea kukusimamia mpaka kwenye kuzini akwambiage bana acha kuzini. Hamna, ashaandika kwenye vitabu vya dini kwamba kuzini ni dhambi, kuiba ni dhambi, usimshuhudie jirani yako. Wewe tu ni mvivu kusoma Biblia. Lakini Mungu anapokuwa anakupatia uhai, mara nyingi sana huwa anakuachia na wewe pia nafasi yako ya kuweza kuulinda huo uhai. Yaani nataka niwafundishe pia na mambo ya kimungu kidogo. Ukimwomba Mungu akupatie gari, Mungu anakupatia lile gari. Akishakupatia lile gari, anakuacha kazi ya kulitunza lile gari ni wewe. Wewe ndio unatakiwa ulitunze sasa hilo gari, sio yeye tena. Japo na yeye pia huwa anahusika kwa maombi, na Mungu naomba unilinde, lakini Mungu anapokupatia gari, mwenye hali, mwenye muda, yani mtu mwenye maamuzi sahihi ya kulitunza ile gari ni wewe ukishapewa. Kwa hiyo Mungu amekupatia huu mwili wako, msiweze kupuuzia, mwende kwenye vituo vya afya, mwende mkapime. Kama umeweza kupata mwanamke ambao unaona kabisa naweza nikaishi naye, au ni mwanamke ambaye naweza nikapita naye, mshike mkono mwenzako, mwende mkapime HIV, kwani HIV nadhani kupima ni bure, na hata kama kutakuwa kuna gharama ni ndogo sana, ili muweze kuokoa maisha yenu mapema. Sasa kama wewe ni kijana mwenzangu na hata kama unamhitaji mwanamke kingono, fanya naye tu, lakini mkienda kupima unakuwa na maamuzi sahihi ya kujua huyu mwenzangu tayari ana HIV. Hapo ndipo utakapokuwa na maamuzi sahihi, aidha mjamiane au uachane naye kabisa. Unaweza ukafurahishwa na kitendo cha muda mfupi kwa kupata ladha, au mtu anaweza akakudanganya kwa kutumia pesa zake na mkaweza kufurahia kwa kitendo kwa muda mfupi, lakini baadaye kitakuja kuwaletea madhara makubwa. Yaani baadaye utakuja kupata madhara makubwa. Baada ya hapo mtakaa mnaendelea kupoteza nguvu kazi, hivi mambo ya nani yanazidi kushuka, hivyo kijana unakuta umri wako bado ni mdogo, kwa sababu taasisi zinasema sasa hivi vijana wengi tuna HIV. Yaani vijana wengi tunatembea huku tunaumwa, tuna HIV, mara nguvu za kiume hazifanyi kazi. Yaani vijana tumekuwa tuna mambo mengi toka utandawazi umeingia. Muda wote unakuta mtu mara watu wengine kuna baadhi ya watu wamesema kwamba ukikaa ukuta kuna wanaume karibia 10, 15, basi hapo kwenye wanaume 15 wenye nguvu za kiume watatu, wawili. Yani tulio wengi tuna mapungufu, mapungufu, mapungufu ya vitu kama hivyo. Ni kwa sababu hatusikilizi ushauri, tunataka tufuate zile njia za shortcut ambazo tulikuwa tunaelezwa na watu na wenzetu, ambazo tunaangalia angalia ambazo sio nzuri. Ushauri wangu mimi, vijana tujilinde, lakini pia kama ukipata mwenzako kabla hujaingia kwenye mahusiano, kwa mfano kama huyu kijana angekuwa tayari ameshakuja kwetu mapema kabla hajajamiana, inawezekana tayari angekuwa ameshaepuka na huu ugonjwa, usingeweza kumkuta. Lakini kwa sababu amekuja kwetu akiwa tayari ameshachelewa, tayari kama hivi ugonjwa umeshamkuta. Ila sasa hii ni onyo kwa watu wengine ambao tayari wamebakia. Kama wewe umepata mwenzako mnaingia kwenye mahusiano, basi muweze kupima afya kwanza, ndipo muendelee na mambo mengine. Lakini pia kama kuna mambo mengine unatamani kujifunza, na mimi nipo kwa ajili yako, unaweza ukaweka comment yako hapo chini, ni kitu gani kinachokusumbua, alafu zeni nitakuwa na kujibu kupitia comment yako hapo chini, mimi nitakuelekeza vizuri. Lakini pia namba yangu ya simu nitaiweka chini kabisa, ili kama kuna mtu mwingine unasumbuliwa na UTI, unasumbuliwa na magonjwa mengine mengine, utakuwa unanitaarifu. Lakini pia kabla hujanitaarifu mimi, ukiona sipokei simu yako, kimbilia kwenye kituo cha afya ambacho kipo jirani yako, ili uende ukajifunze na kuweza kujua yaliyo mengi zaidi na zaidi, kwa sababu ukiona mimi sikujibu, kimbia kwanza kapate huduma. Lakini pia kama kuna mtu mwingine anahitaji kujua zaidi mambo kuhusiana na mwili wake unamsumbua na mambo mengine mengine, wewe utacomment hapo chini ni kitu gani kinachokusumbua, lakini pia umejifunza nini kupitia huyu kijana ambaye tayari sasa anatumia UTI na pamoja na HIV sugu. Kitu gani ambacho umejifunza hapo, utacomment, alafu zeni tutaendelea kwa pamoja kwa kila update ya video zingine ambazo nitakuwa nakuwekea hapa hapa.